Karibu.
Asante, asante. Haya, habari za hapa?
Hapa nzuri, za kwako?
Kama kaida yako. Nono naandaandaa.
Niko kwenye maandalizi ndugu yangu. Niambie.
Salama vipi, vijana wapo?
Hao wametoka wameenda kwenye shughuli zao.
Wametoka eh? Maana ndo nimekuja sasa.
Umekuja?
Unajua kama nilivyokueleza kule njiani, Mwaija wewe ulikuwa mwanamke chaguo langu. Sasa unacheka uniamini?
Mimi nafurahi kusikia maneno yako. Kwa hiyo umedhamiria swa?
Yaani niko serious.
Sasa mimi sijui una kigeni kipya gani kwangu. Maanake wewe si ulishakuwa na mke tayari baada ya mimi. Na maanake mimi ndio nitakiwa niwe mke, lakini ukaniona sifai ukaoa mke mwingine. Na kweli mke ukawa naye, lakini angekuwa bado hajaenda mbele za haki, ungekuja tena kwangu wewe?
Mwaija, unajua mimi nilirogwa. Mwaija, uchawi upo. Hey, naamini uchawi upo. Nilivurugwa. Lakini Mwaija, ninachokuomba, tumeshakuwa watu wazima. Sawa? Tugange yajayo, tusahau yaliyopita. Nilivyokuona pale nikakumbuka yote yale ya nyuma. Mwaija, wewe ndio asali yangu hivyo.
Makubwa wenzangu.
Sijui kama unalifahamu hilo.
Mambo haya. Hatari kubwa. Mimi ndo asali yako ya moyo. Mimi nafikiri kipindi kile tunaanzana ndio ilikuwa asali ya moyo. Sasa hivi tena mambo mengine, ushakuwa na familia, unarudi tena nyuma ndio inakuwa asali ya moyo. Haya, tusifike mbali sana. Sasa kwa mfano ndio kama tumeshafikiana na nini ya kuishi pamoja mimi na wewe, tumeshakubaliana kurudiana. Haya, tunaishi wapi?
Hii, Mwaija hilo. Na utu uzima huu nishindwe mbinu za kuishi mimi na wewe. Mwaija, hilo niachie mimi. Mwaija, pengine je, na maamuzi yangu nataka niushangaze ulimwengu. Kijiji kinishangae.
Nikuachie wewe?
Kwa sababu mimi lengo langu hapa Mwaija, pengine je nafikiria kukutafutia mazingira kuweke kwenye bonge la gorofa, bonge la jumba. Afu watu waone kama unatoka kama queen wa kijiji. Sasa
Tume. Kama kweli vile. Kwa hiyo wewe ndio utajua namna gani ya kuishi, si ndio?
ndio mimi nitafahamu hivyo.
Sawa bwana, mimi nakusikiliza. Maamuzi yako yatakapokuwa tayari utanitaarifu.
Mwaija, mimi kwanza nashukuru. Nashukuru sana.
Ndio.
Kwa sababu tulikotoka kama ni mbali Mwaija. Ila misukosuko. Sisi nyani wazee bwana Mwaija.
Au vipi?
Tushindwe na mishale. Tunachoma na tunaendelea na maisha.
Au vipi? Sawa sawa.
Basi yangu ngoja mimi nifike hapo juu. Nikaona nije tulizungumze ili tumalize.
Aya. Haina shida.
Utaniagia.
Aya.
Nimeshakuwa vijana wangu sasa.
Kweli kabisa. Toka zamani walikuwa vijana wako.
Kwa sasa hivi ndo naingia moja kwa moja.
Sawa. Ama kweli. Utaona.
Kama nilivyokuambia. Sio kama mimi sipendi tuishi hapa, hapana. Nikaona tushauriane tu, maana hapa kurupushani hazishi. Ndugu wa yule aliyekuwa mke wangu ambaye amefariki, mara wamekuja wataka kuja kuishi hapa, mara wameleta mgonjwa. Imekuwa kama hapa ni Muhimbili. Sasa nikaona kwamba tushauriane, ni bora tutoke tukaishi kule kwako. Sio pale kwako pana vyumba hivi viwili, si ndio Mwaija? Ni bora ni tuishi pale, raha mustarehe kuliko hapa.
Sikiliza bwana. Mimi pia sio lengo langu kukaa hapa kwako. Kwa sababu tunaweza tukakaa hapa mambo kama mabaya tena nikafunga vilago mimi mizigo kichwani narudi kwangu wala. Lakini hayo unaizungumza yote sioni kama yana maana. Kwa sababu gani? Wewe yule mkeo ameshafariki na hapa ni kwako. Lazima uoe mke mwingine. Sasa kama huyo mke hana kwake unakaa naye wapi? Umemwoa sasa umemtoa nyumbani kwako kwa wazazi wako. Wewe utahamia kwa wazazi wa mwanamke? Au ndugu unapokuja kila siku, ndugu yao bado yupo hapa?
Wao wanakuja wanatafuta nini? Wanataka wao wahamie nyumba hii? Eh? Wanakuletea mgonjwa wewe wakati ndugu yao hayupo, wewe unamuuguzaje ukiwa peke yako?
Hivyo ndio visa vyenyewe ambavyo nataka tuviepuke. Kwa sababu ya nini? Wewe sisi tumesharudisha mahusiano yetu. Tulianza muda mrefu. Wale ndugu wa yule marehemu mke wangu wanaweza akaona pengine wakafikiria aidha tulimfanyia kitu kibaya ili afe, afu sisi tuendelee maisha, tuendeleze maisha yetu. Okay.
Sio kweli. Kama ni visa basi wanaitaka nyumba wape. Sikiliza bwana. Mimi pale kwangu panatosha kabisa. Hata kukitokea tatizo mimi nitabaki kwangu, wewe ndio utakayerudi kwako. Nyame wanangu wale ni watu wazima. Lazima utafute maisha yao. Unafikiri nitakaa nao mpaka lini? Kwa hiyo wala haina shida.
Ndio bwana nakupenda Mwaija wewe. Mwaija umeelewa.
Basi haya, mimi naenda zangu bwana.
Haina neno.
Hapa pako chini sana.
KP, mimi ni mtu mzima na huwezi kunificha chochote hapa. Na kutokana na huo mkao wenu mlokaa hapa, sio mkao mzuri. Sasa naomba uniambie, unafanya nini hapa?
Hivi Suzi, wewe umetukuta tumesimama hapa. Unakuja na kelele zako. Hey. Nini shida?
Ah, Shufaa, naomba uniambie, huyu nani yako?
Huyu mpenzi wangu.
Unasema nini?
Kwa usikii, huyu mpenzi wangu.
Hey, KP. Ina maana umezunguka kote, umekosa sehemu ya kutafuta demu mwingine, yaani unakuja kunigonganisha mimi na rafiki yangu.
Suzi, hivi kelele za nini?
KP, vipi wewe, umekumbwa na nini wewe? Ina maana mimi na shoga yangu hapo umetugonganisha, basi hata huko kwenyewe huko sina uhakika nako.
Unajua nini? Naomba mnisikilize. Mimi ni mwanamume na ni rijali, nina nguvu. Tena nina nguvu kweli kweli.
Sasa nakwambiaje? Nataka jibu hili. Suzi na Shufaa unamchagua nani?
Sasa hilo ni jibu tosha, lililokuwa zuri kabisa. Mimi ni mwanamume. Hebu angalia, nina masikio mangapi?
Mawili.
Mawili. Macho mawili, eh?
Mawili. Ndio.
Huwa na tundu ngapi?
Hivyo umevurugwa.
Nijibu bwana eh. Ina tundu ngapi?
Mbili.
Mbili. Na nyinyi mko wangapi? Kila mtu na wakati wake.
Ina maana mimi na Shufaa huyu hapa huyu unataka kutuweka hawa? Sina kuuliza wewe.
Unatotoa macho nini sinaulizwa?
Unamwangalia unamjua wewe? KP, usinivuruge. Unajua unanichanganya wewe.
Msinichanganye, mmenielewa? Sawa? Nyinyi mtafanya maamuzi. Sawa?